KASACO TV. We make it happen.
Huyu hapa ndo mtu wetu wa kwanza kabisa katika awamu yetu ya pili ya kugawa zile daftari. Jamani, daftari ni chache, hazitatutosha sawa, lakini wale watakaopata watapata. Na washindi wangu kadhaa hapa ambao walipata maswali yangu ndo naanza nao kwanza. Ndugu, ulisema unaitwa nani wewe?
William.
William nani?
William Gilles.
Sema usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ya KASACO TV. Usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ya KASACO TV.
Usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya KASACO TV.
Safi. Unajua Kiingereza?
Hapana.
Hata kidogo.
Kifaransa ndio napima kidogo.
Unaweza kuongea dakika ngapi? Unaweza kuongea dakika ngapi?
Kifaransa. Yaani sisemi kama nitaongea dakika ngapi, yani nikipata ule mtu ambaye naongea naye, yani nitaongea tu.
Akisema bon après midi unajibuje?
Bon après-midi, merci.
Alafu akikusalimia bon avant midi.
Bon avant-midi. Najibia jibia tu merci tu.
Safi sana. Mtu wa kwanza wewe kajishindia, William. Kajishindia mchezaji mmoja hapa anaitwa Ashraf Hakim, yupo hapa.
Ashraf Hakim.
Ni mchezaji wa Morocco.
Kuna kipindi aliondoka na kijiji.
Huyu aliondoka na kijiji baada ya kuandikisha mali zote kwa mama yake. Alivyokuja.
Na mimi nilifanya hivyo kwa mama yangu, watu hawajui tu.
Mtu wangu wa pili alikuwa nani hapa? Kuna mwamba huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Kuna mwamba huyu hapa. Kisha huyu nawajua vizuri. Mwanangu unaitwa nani?
Hebu sema kwanza kwenye t-shirt yako imeandikwa nini?
Kaskile. Office Depo.
Office Depot. Jamaa yupo serious, anajua. Unaitwa nani unasema?
Kaskile.
Kaskile nani?
Norbert.
Yaani unapokuwa unataja majina yako jiamini. Una miaka mingapi wewe jamaa?
14.
Au sio? Mchezaji, mwimbaji?
Mimi mchezaji.
Namba ngapi?
Namba 9.
Unashabikia timu gani?
Umu Tanzania wala Ulaya?
Yaani Ulaya, Tanzania, wapi huko?
Ya huku nashabikia, huku Tanzania nashabikia Yanga, Ulaya nashabikia Barcelona.
Jezi namba 25 Yanga inavaliwa na nani?
Yani mimi ningali mgeni, yani siwezi jua zaidi.
Jezi namba 17 Barcelona inavaliwa na nani?
Si, yani
Oya. Na wewe mbona unaangusha mashabiki wa Barcelona mwana?
Alianza kushabikia jana bana, nishakwambia.
Unasoma darasa la ngapi?
kwa soma UTM.
UTM eh? Ndio mwaka wa kwanza unaanza UTM huu? Au uliwahi kufeli?
Ndo ya kwanza.
Walisema informatike inafundisha nini kule shule?
Informatike ya inafundisha vitu ya yani makompyuta, masuri ya vitu kama hivyo. Ma CD yani.
Kuna tofauti gani kati ya suri ile ya kunyumba na suri ya kompyuta?
Yani suri ya kompyuta ni ile suri inayotumikisha yani matelevision yani, na suri ya kunyumba yani ndo suri panya.
Hivi kirefu cha CD ni nini?
CD nini?
Kirefu chake yani.
Kirefu. Siwezi jua kwa maana mimi sikukua kati ya ma CD.
Mimi mwenyewe ukiniuliza nitakwambia country director.
Haya bwana. Mwingine kajishindia, yani amejishindia mwamba yule pale wa mwamba huyo hapa. Huyu ndo amenidanganya.
Daftari moja nitoe challenge.
Huyu ndo amenidanganya. Eti R ni herufi namba 17 wakati ni namba 18. Mshikaji amenipiga huyu. Unaitwa nani?
Mwalibato.
Mwenebato nani?
Mayaya.
Jina lako lingine la mtaani wanakuitaga nani?
Mie wananiita Danger.
Danger. Okay. Unasoma wapi?
Mie Ufaraja.
Faraja. Darasa la ngapi?
La sita.
Sawa. Hivi Image de la Terre ndo nini wa?
Image de la Terre. Image de la Terre.
Mbona mnasogea jamani?
Hivi
Sikusema
Muonekano wa udongo.
Unaonekana ni
Muonekano wa udongo. Safi. Ni kitabu gani ambacho unasomaga cha shuleni?
Science.
Science.
Safi. Organe de sens ziko ngapi?
Organe de sens ziko tano.
Nitajie tatu.
Tatu: les oreilles, le nez, la langue.
Imetosha. Umeshinda. Umeshinda, umeshinda.
Hii hapa ni kwa ajili yako.
Ah. Tupo eh? Njoo, njoo, njoo.
Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Wilonja.
Kuna maswali hapo utaweza kujibu?
Ah, ukiuliza tena naweza kujibu.
Okay. Nikupe mtu mmoja akuulize swali. Oya. Utamuuliza swali moja huyu.
Nina swali hili. Ukishindwa kulijibu,
Una roho.
nikupe adhabu gani ukishindwa kujibu swali langu?
Ah, hakuna. Hakuna.
Hem, shika kwanza zawadi. Shika kwanza.
Maana alikuwa anaogopa labda akifeli.
Shika kwanza. Ukishindwa unanirudishia zawadi yangu na unanilipa. Sawa?
Sawa.
Uko tayari nikuulize swali?
Sawa.
Uko tayari?
Ndio.
Unaitwa nani?
Wilonja.
Wilonja nani?
Masumbuko.
Basi swali langu ni hilo tu.
Sawa.
Unachojesha kusema?
Ata.
Dogo, mbona umeshtuka?
Hilo tu ndo swali langu, sina swali nyingine, ni hilo tu.
Dogo alikuwa anaona basi hapa, dogo aliona basi hapa anaenda kukutana na maswali.
Sawa.
Jamani, wamama mbona mnaniangusha? Mtu mmoja aje basi. Yaani mama mmoja aje. Mama, yaani na hii sasa ni muda wa mama. Wama. Dada, wakina dada. Akina dada.
Rudi nyuma jamani, mimi
Akina dada sasa njooni.
wewe ushapata safari njema.
Akina dada sasa njooni. We Garzo, toka. Akina dada hawapo. Daftari zimebaki ngapi? Maana inabidi zitoke hapo daftari zingine tatu tu, zingine tuende nazo eneo lingine. Toka mbele ya kamera. Ulijibu? Njoo sasa. Njoo, yani nina daftari tatu tu zilizobaki. Yani nimebakiza daftari tatu. Tumalizie hapa tu. Haina shida.
Rudini nyuma basi jamani.
Wewe rudi kwanza tubaki na.
Oya toka hapo, wewe ukuwepo kwanza. Cheza. Rudini hivi basi jamani, rudi nyuma. Wewe umefanya na
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Amisi Demunga.
rudi hivi. Oya.
Amis Demunga. Papa na kwa kapacha?
No, oui. Eh, oui.
Oh, ni Demunga na nani na Kaskini?
No, eto.
Kwa hiyo shangazi ni papa na shangazi.
Oya.
Oui.
Oh. Unasomea wapi?
Eh, hapo kwa Institut la Fraternité.
La ngapi?
Huitième.
UTM. Kuru ngapi? Kuru gani unaipata wewe kule?
Mimi. Yani science.
Botanique, zoologie, anatomie.
Botanique et anatomie.
Ah. Botanique ni nini?
Botanique, c'est une science qui étudie la plante.
La plante. Hivi la plante ndo kitu gani? Watu hawajui la plante.
Mmea ni mmea tu, Kiswahili ni mmea, mti mzima.
Safi. Kuna aina ngapi za plante?
Haina ngapi? Taweza kuwa nisha oublier parce que siku mingi sijasoma, ila
Kwa hiyo ukitoka shuleni unaenda kwenye michezo.
hapana.
Sasa unasahau.
Nimesahau ghafla tu.
Okay.
Oya toka hapo.
Ila miti ipo ya mingi kukua acacia, avocatier, yani iko mingi tu sana.
Ni mwalimu gani unampenda sana pale shuleni kwenu? Yaani ukimwona unasema yes.
Ni dede fulani hivi alafu sijajua jina lake.
Kwa sababu hajakupiga fimbo.
Ah, hajaitambulisha kwangu.
Ah, sawa. Amejishindia. Mama mmoja aje kwanza. Mama njoo, njoo kwanza, njoo. Au sio? Habari ya kwako.
Mzuri.
Jina lako nani?
Oya.
Rosa.
Rosa nani?
Mari.
Kwa nini majina yote ya kike? Hakuitwa Rosa Hamisi, Rosa Amani mpaka Rosa Mari?
Oya.
Ah, ndio nimependa tu hivyo.
Kwa hiyo ulichukua jina ya mama?
Huyo hapa.
Safi. Papa anaitwa nani?
Mlopwe.
Safi. Unasomea wapi?
Kulise.
Darasa la ngapi?
La nane.
Ni daftari.
La 8.
Mwaka uliopita ulikuwa wangapi?
Wa sita.
Oya, kuna akili zimelala hapa. Yaani mtu yuko top 10 pale, au sio?
Kwenye top 10
Ni kitu gani unakuwa unakiweza sana shuleni?
Français.
Français. Verbe ziko magrupe ngapi?
Verbe. Deux groupes.
Deux groupes, eh? Grupe ya kwanza zinakuwaje?
Grupe ya kwanza kuna
Au hivi mtu akikwambia conjuguer le verbe calendrier au présent, unasemaje?
Verbe.
Verbe calendrier au présent.
Bro, what are you talking about, man?
Je calendrier, tu calendrier, il calendrier, elle calendrier, nous calendrier, vous calendrier, il calendrier, elle calendrier.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Usichore, andika.
Usichore, andika Kasaco TV. Oya, msimnong'oneze. Na wewe?
Wewe.
Basi atakuja.
Hebu andika chap chap mwanangu. Muda unaenda. Tulia, subiri muda wako.
Tulia.
Umebakiza sekunde kadhaa ukose zawadi.
Sekunde 20 hivi upate ukose zawadi. 1, 2, 3, 4, 5, 15 zimebaki, 6, 7, 8, 9, 10.
Bado 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kabaisa, sogeza kamera tuone. Sogeza, sogeza, sogeza kamera tuone. Sogeza kamera tuone. Haya, hapo sasa. Mimi sitaki watu wa kuzungumza, eh? Sitaki watu wa kuzungumza huko, nataka watu wakae kimya. Haya, haya. Haya, sekunde moja tu. Kasaco TV. Nani mwingine anaweza kuandika? Basi.
Nyomi.
Ladies first.
Kwa zawadi inakupita tu.
Mpe kwanza huyu kalamu tuone anafanyaje. Mpe kwanza.
Mpe kwanza huyu.
Mpe kwanza huyu kalamu. Kaa hapo hapo uone inavyoandikwa. Kaa hapo hapo. Andika Kasaco TV hapa.
Andika kwa hapo.
Oya, mpisheni hapa. Kabaisa sogea. Hauze. Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Beatrice.
Nani?
Beatrice.
Beatrice nani?
Suza.
Darasa la ngapi unasoma?
La tano.
Wapi unasomea?
Hekima.
Hekima. Mbona mbali hapa? Hekima ya hapa au ya kule juu?
Kule juu.
Mbona mbali sana? Unaendaga saa ngapi shuleni?
Saa 1.
Mbona umejita? Kwa nini umeamua kusomea Hekima na Hodari iko hapo?
Ndio kwenye mimi napenda.
Walimu wa kule wanajua kufundisha? Safi. Unajua kutaja alfabeti?
Eh.
Haya, hebu tuende kazi. Waonyeshe hawa watu kwamba wewe ni mkali.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Safi. Mpigie makofi mtu. Oya.
Kibo.
Sisi wote tunasomaga shuleni, sisi wote. Ili pour multiplier un nombre par 9 wanafanyaje? Pour multiplier un nombre par 9 wanafanyaje? Mwanangu hakuna maswali. Pour multiplier un nombre par 9 wanafanyaje?
On le multiplie d'abord par 2.
Okay. Kisha?
Et
Kisha?
Naomba ile daftari yangu iliyobaki tumpe huyu mwamba hapa ndo amefa. Wanasemaga hivi, on le multiplie d'abord par 10 moins une fois ce nombre.
Ce nombre.
Rudilia.
Pour multiplier un nombre par 10, Par 9, on le multiplie d'abord par 10 et une fois ce nombre.
Par 9. Moins une fois ce nombre.
Et moins une fois ce nombre.
Moins une fois ce nombre. Haya, rudilia sasa. Pour multiplier nombre par 9.
Pour multiplier un nombre par 9, on le multiplie d'abord.
Oya, njoo nishikie hii shoti hapa, wewe njoo hapa. Hii hapa ya huyu mtoto hii. Endelea.
Pour multiplier un nombre par 9,
On le multiplie d'abord par 10.
On le multiplie d'abord par 10 moins une fois ce nombre.
Moins une fois ce nombre. Au sio? Rudilia sasa, kamera ikuone, uangalie kule kisha wakuone.
Sorry.
Pour multiplier,
Pour multiplier un nombre par 9, on le multiplie d'abord par 10 moins une ça ce nombre.
Moja tu. Jamani, Kasaco TV ni yetu sote, tuseme?
Kasaco TV ni yetu sote.
Kasaco TV ni yetu sote.
Kasaco TV ni yetu sote.
Usikose kusubscribe.
Usikose kusubscribe.
Hii imeenda hii.
Imeenda hii.
Zimebaki kalamu ngapi? 8.
Mnajisikiaje kwanza kutushinda? Yaani kwanza mnajisikiaje kushinda timu yangu?
Yaani kiukweli najisikia proud sana. Yaani katika moja ya vitu ambavyo nimeenjoy leo. Wewe mshikaji wewe unaonekana kama mchezaji lakini mbovu sana.
Sasa mmeniharibia kipaji changu. Nilikuwa na kipaji kizuri sana.
Kwa lipi labda tulichokuharibia? Brother, acha mambo yako bana.
Mnacheza sana.
Kweli? Kwa design ile nilivyoona. Ah, wewe ni mbovu.
Anyway, hii hapa ilikuwa ni vibe ambayo tumeamua kutenga kama Kasaco, kama timu ya Kasaco, lakini pia hatukuja wenyewe, tumepata company ya Bude Boy ambaye ameamua kusimama mstari wa mbele, Jagwa, ambaye ametupa company ya kuja kuwaona watoto wa Bunagana ambao binafsi yetu hatukuja mikono mitupu. Unajua wanasema michezo ni afya. Kwenye michezo kuna afya. Tumeanza na michezo, kuna zawadi ambazo zimetolewa kwa washindi wote, yeyote aliyeshiriki kwenye michezo ambao tulikuwa nayo leo.
Wow.
Natamani tuanzishe kama
nini jogging au ndo anafanya
au basi. Kwanza Bude, unajisikiaje na imekuwa kuwaje mpaka ukaamua kwamba na wewe miongoni mwa sisi ambao tutakuja kuwatembelea watoto huku?
Nimependa sana kwa kuwa jambo la kutembelea watoto jambo zuri, alafu isitoshe mlichokifanya ni kitu kizuri sana, kimenifurahisha, ndio maana nimeamua kuungana na nyinyi. Ya, ni hivyo tu yani.
Kweli. Chochote za watoto tuliwakuta huku na vibe waliokuwa nalo.
Vibe nimelipenda. Yaani nimependa sana jinsi tulivyofika hapa.
Sema umependeza ukaamua kujichafua namna gani vipi? Inaonyesha how much unathamini watoto. Unapenda sana watoto eh?
Ase watoto kwanza nawapenda sana. Alafu mimi sipendagi kumuona mtoto akilia wala ukimpiga au kumfokea sipendagi. Yaani bora mimi nifanye hivyo kuliko wewe kufanya, maana naumiaga sana.
Kweli.
Kama pale nirushe natakaga mtoto anapocheza naye. Mi nasemaga ni mtoto, yaani sasa mazingira yangu ambayo gani ni hivyo mimi. Nikitaka kukaa karibu na mtoto aga najikuta nafaa anachotaka. Kwa ile ukaribu zaidi ndio maana tuliamua tu kujitupa, hujalishi hii nguo nitainunua. Ila ile samani kwa ile mtoto hautainunua. Mtoto inabidi hata siku nyingine akikuwa anasema yule pale alikuwa goalkeeper wetu yule, akaanguka akadaka mpira, basi poa hivyo.
Inapendeza sana. Sawa. Na wewe? Wewe ni rapper since day one, nakufahamu muda mrefu sana. Kwanza mimi ni shabiki yako hata kipindi hicho. Nataka kwanza nipate maoni yako ya kwa nini kwanza umeamua kuwa ni miongoni mwa watu ambao utakuja kushirikiana nasi kuja kuwatembelea watoto wa huku.
Guys, mimi waga napenda sana. Unajua katika moja ya vitu ambavyo ninavyopenda ni michezo. Yaani michezo mimi napenda kwa sababu napenda kufurahi muda mrefu. Kwa katika jambo la kujumuika kama hivi na Kasaco.
Katika vitu kama hivi, yani mimi masaa 24 nipo free katika kufanya. Alafu mbali na hivyo nimeenjoy.
Tumeenjoy kufunga mabao.
Yeah. Lazima nikufunge. Sasa wewe unaweza wapi? Katika kipi labda? Eti wewe una uwezo gani? Wewe watu mpaka wameamua kuchafua nguo zao, uzalendo wa timu. Wewe tuna kofia. Kwanza mchezaji gani unacheza kofia? Unafungaje goli? Huyu jamaa kazingua sana leo. Kifupi tu nimependa.
Mmeniharibia kipaji changu.
Katika kipi? Bana, mwenye kipaji anaonekana. Hivi kabisa kabisa. Mbio yako kabisa unavyokimbia uwanjani. Wewe unafanana mchezaji kweli? Yaani wewe inaonekana hata kwenye nani nyumbani ile utoto wao kucheza. Na wao kucheza brother.
Anachokiongea hakina ukweli wowote, ni kwamba ni vile tu unajua tumeamua kutoa ushindi kwa wapinzani, tusionekane tuna roho mbaya. Hivyo tu tumeridhika na matokeo, tumewashinda kimoyomoyo. Bana, hii hapa ni timu ya Kasaco TV ambayo tumekuja kuwatembelea watoto. Natamani kila mmoja aseme chochote ili kumalizia. Mzee baba.
Poa. Naitwa kiungo mchafuaji. Kiungo mkabaji. Nafikiri watu wameona nilivyokichafua pale kati. Beki. Kila mpira niliupata, nilizuia na nilitoa pasi sahihi. Mara ya mwisho kucheza mpira ilikuwa ni 2007 hadi leo. Kwani nilikuwa sijacheza kwa miaka ya kutosha 10 na zaidi. Kwa hiyo mimi nimeenjoy. Kila siku tunasema maisha ni mafupi sana. Haitaki kuwa serious kila siku. Maisha ni mafupi, tuishi kwa kupendana. Na hii ni imeamuliwa, ilipangwa, ikapangika, ikatengwa, siku ikatokea ndo hii hapa. Basi tunasema acheni watoto waje kwangu, kwa maana daftari tunazo sisi, tutawapa na kalamu na maswali ya kuuliza tunayo sisi.
Yeah, Bude, chochote ili kumalizia malizia.
Kwanza kabisa ni furahi, yani niseme kwamba nimependa kitu ya leo ilivyofanyika, na kama alivyotoka kusema hapa kiongozi Erasto kwamba maisha hayataki kuwa serious sana, maana unapokuwa serious sana utajikuta kimazingira mengine ambayo hayaeleweki. So ni vizuri wanapo watoto wanafanya kitu kuwasupport kwa kile kitu wanachokifanya na pia kuwashauri mambo mazuri tu hivyo. Mimi nipende kushauri TV zingine ambazo zipo ndani yake yani zifanye kitu kama hichi ambacho Kasaco TV leo imefanya, kwa kuwa sio kila kitu mpaka kiwe kikubwa ndo ukatoe, mara ualike wasanii fulani fulani, hapana. Unaweza kufanya tu mambo machache kama jinsi hao walivyofanya. Waliopata wameshukuru, waliokosa pia wameshukuru kwa kuwa wamefurahi wenzao wamepata. Ase, mimi nimependa sana Kasaco TV, ibarikiwe.
Amina. Chochote cha kumalizia.
Okay, wanasema kizuri akidumu. Acha mimi tunaendelee kuwa mbaya. Yeah, ni Ramrap hapa. Kiukweli nimeenjoy, nimefurahi. Kiufupi ninatamani sana watazamaji waendelee kuifuatilia Kasaco TV kwa mengi zaidi. Pia wasinisahau mimi mwenyewe nina vitu vyangu. Yeah, ikiwezekana mwezi wa 10 pale kuna vitu vinadondoka. Muwe ready. Nafikiri kama hayo. Oi. So mbaya.
Hebu mpe anayefuata.
Anayefuata ndo anayefuata.
Oi, nimeenjoy sana, nimeenjoy sana kabisa. Utani mwingi kabisa ise. Kwa hiyo mimi nimeenjoy sana kuona watoto walivyokuwa na furaha huku. Yaani nimeenjoy kabisa. Yaani vitu tunavyofanya, ipo siku tunaona subscribe kabisa ya malaika. Tena malaika wa Mungu amesubscribe pale. Unyama mwingi. Tuendelee hivi Kasaco TV. Huu ndo unyama sasa.
Safi. Asante sana kwa muda wako bana. Timo, hem njoo useme chochote bana. Wewe ni miongoni mwa timu ambayo tumeongozana nayo mpaka hapa, kwa pengine labda watu wanataka kusikia chochote kwa sababu wewe ni miongoni mwa familia ya Kasaco TV.
Kusema kweli, mi kwanza nitoe shukrani kwa timu nzima ya Kasaco TV. Wanasema utengano ni udhaifu, umoja ni nguvu. Na Waswahili husema kutoa ni moyo, uwe nacho usiwe nacho, lakini kama una moyo wa kubariki watu wengine, unatoa tu. Japo tupo kwenye vitengo tofauti, sisi wote ni wafanyakazi wa mtu mmoja. Yaani tupo kwenye kampuni moja ya KTS kama sijakosea. Kwa sasa tuseme kwanza tunashukuru sana kwa moyo alioonesha kiongozi wetu Na kujitoa kwa hawa vijana ambao ni taifa la kesho. Tuseme Mungu ambariki, ambariki, aendelee kutoa zaidi na zaidi. Kama nilivyosema, kutoa ni moyo, sio mpaka uwe na kitu ndio uoneshe kwamba unaweza ukatoa, hapana. Lakini kama una moyo wa kubariki watu wengine, lazima utatoa. Ya kwangu ni hayo. Karibuni Kasaco TV, msisahau kuja kurekodi. Tuna studio nzuri yenye kutoa audio nzuri kwa kila mtu wa aina yote anayehitaji kurekodi, anayehitaji kuhojiwa, anayehitaji kufanya interview, anakaribishwa sana Kasaco TV na Kasa Production. Asanteni sana.
Ududu mwingi. Bana, nipo na watoto hapa. Kwanza nataka tuangalie kamera afu tuseme tumeshine. Sema tumeshine wote, twende 1 2 3. Tumeshine. Au sio? Yeah, naitwa Official Roycan _255. Hii hapa ilikuwa ni kwenye ratiba muda mrefu, sema tumeona tuianzie hapa. Nasema kwamba huu sio mwisho. Tutaendelea kama kawaida kwa sababu naamini bado kuna watoto wengi ambao bado hatujafikia. Hatuna uwezo wa kuwafikia wote, lakini kwa wale ambao Mungu atatuelekeza kwao, naamini tutawafikia na watapata kile ambacho ni kidogo kutoka kwetu ambacho kina deserve kuwafikia wao. Naitwa Official Roycan _255. Tuna sign out kama hivi, yani hii hapa ilitakiwa, imefosiwa, ikawa. Twenzetu. Tukutane siku nyingine, tuseme tena tumeshine, twende 1 2 3, tumeshine.
Kasaco TV, we make it happen.